Sugar Queen Mimi Mars ameendelea kushikilia ushauri ambayo amepewa na mama yake kuhusiana na swala nzima la mapenzi. Tunaomba basi hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, to comment na subscribe endelee kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Msanii wa Bongo Flava kutoka Mdee Music Mimi Mars amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo amewahi kushauriwa na mama yake mzazi ni kwamba akiwa kwenye mahusiano basi awe na mtu mwenye utu. Amesema hapo bwana kwenye moja interviews ambazo ameweza kuzifanya hivi karibuni na kuweza kusema kwamba mama yake aliweza kumshauri vitu viwili, na cha kwanza alimwambia kwamba aishi na watu vizuri kwa sababu hawezi kujua ni nani atakuja kukusaidia huko mbeleni na nani utakuja kukutana naye. Lakini kitu cha pili alimwambia kwamba hakikisha ukiwa kwenye mahusiano uwe na mtu mwenye utu. Aliniambia kabisa kwenye message, mwanangu, pesa sijui elimu, hivyo ni vitu tu ambavyo vipo na kuondoka, lakini ukitaka kuwa kwenye mahusiano na kuwa na mtu mwenye utu na mtu ambaye ni mcha Mungu, alisema Mimi Mars kupitia moja interviews ambayo ameweza basi kuifanya. Kama tunavyojua bwana, hakuna mzazi ambaye anapenda au anatamani kumwona mwanaye akidondokea katika mikono mibaya, akidondokea katika sehemu ambayo sio salama. Kila mzazi anatamani kumwona mwanaye akiwa katika sehemu safe, akiwa na mahusiano mazuri, mahusiano ambayo yanamfanya ananawili, anakuwa na furaha muda wote na vitu kama hivyo hapo. So Mimi Mars bwana ameweza kupewa ushauri na mama yake mzazi na kumwambia kwamba Mimi Mars bwana, ukitaka kuwa kwenye mahusiano bwana, kuwa na mtu mwenye utu, kwa sababu utu ndio kila kitu. Unaweza ukawa una pesa lakini hauna utu, haujali. Unajua ukiwa na utu bwana, unajali, unathamini, unaheshimu na vitu kama hivyo hapo. Tukumbuke kwamba Mimi Mars bwana hajawahi kuwekaga wazi mahusiano yake kwa kipindi kirefu sana, na licha ya kusema kwamba kuna sehemu moyo wake ambako umeweza kutulia, lakini kwa kuna videos ambazo zilikuwa zikitembea sana sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha basi kutokana tu na vile watu waliweza kuunganisha dots na kusema kwamba Mimi Mars bwana na date na nani na Marioo, kutokana kwa video ambazo ziliweza kutrend zikionyesha basi Marioo ameposti miguu, viatu akiwa amevalia viatu, lakini pia Mimi Mars ameweza kuposti viatu vile vile ambavyo ameweza vilikuwa sare sare na vya Marioo. So watu wakasema kwamba wawili hao hapa bwana wako kwenye mahusiano, na vitu kama hivyo hapo. Na tukumbuke kwamba Mimi Mars ni mdogo wake wa damu kabisa na Vanessa Mdee ambaye kwa sasa hivi yuko nchini Marekani akiwa na mtoto wake Seven pamoja na kipenzi cha moyo wake, nikimzungumzia shemeji yetu all the way from Nigeria, bwana Rotimi. Tunaomba basi hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, kucomment na kusubscribe uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye, love you.